13 verset 8. Hébreux 13 8. Na ile iko fupi sana. Waebrania sura 13 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Waebrania sura 13 na mstari wa 8 inasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Hatushangilie kwa ile, habadiliki. Mungu wetu hashanjaki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Ile ambayo alitenda hapo kale anaendelea kuyatenda hata leo. Haleluya! Ule Yesu ambaye aliponya magonjwa hapo kale ni yule yule ambaye anaweza kukuponya hata siku ya leo. Haleluya! Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Si habari njema ile? Hausikie bien? Kweli ni habari njema sana. Tutaendelea kusoma katika Wagalatia sura 2, tutaanza kwa verset 7 mpaka verset 9. Wagalatia, sijui Aldo hayuko, basi nitasoma peke yangu. Wagalatia sura 2, tutaanza kwa verset 7 mpaka 9. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa. Maana yeye alimwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa, ndiye aliniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Haleluya! Yule ambaye aliwezesha Petro ni yule ambaye hapa Paulo anasema ataniwezesha pia mimi, ameniwezesha pia mimi ili niende kwa mataifa. Haleluya! Nilimesema mbele, Yesu yule ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Ule ambaye amewezesha Petro anaweza kukuwezesha pia na wewe leo. Haleluya! Katika hiyo shida, katika hiyo vita ambayo unavipitia, katika hiyo changamoto, huyo huyo Yesu ambaye amewezesha Petro, amen, ambaye amewezesha Petro anaweza pia kukuwezesha na wewe. Haleluya, haleluya. Unajua tunapitia changamoto kila siku, kila siku, na inatuletea woga mara kwa mara, na hiyo woga inatokana na namna gani tunakuwa tunajiidentify katika Yesu, na ndiyo shida ambayo tuko nayo, sababu wako wengi katika makanisa hawajui wako wanani, hawajui ya kwamba huyu Yesu ambaye yuko ndani mwao ana uwezo na mamlaka kushinda mambo yote. Amen. Si mnasomaka vile? Ni mzuri sana kama unaweza kushanje mtazamo wako katika mambo. Ukijitazama kama huyo mnyonge, mdhaifu, sitaweza mimi, ijapokuwa una Yesu ndani mwako. Mimi shauri langu ni kwamba ujitazame ya kwamba huyu Yesu ambaye yuko ndani mwako, huyu Yesu ambaye habadiliki, huyu Yesu ambaye ameshinda hapo kale, ataendelea hata sasa kukushindia. Na kwa hiyo utaishi wokovu wako kwa furaha. Haleluya! Wokovu wako kwa furaha. Hamutakuwa mnaishi wokovu sawa tu na Mungu tu, hamfurahie wokovu, Mungu sawa, Mungu tu. Hapana, wokovu wetu ni tutauishi kwa furaha. Haleluya!
Furahia kila siku. Nilisema labda pastor angekuwa hapa, ninasema ametupatia hii siku ili tupate kuifurahia na kuishangilia. Si tulisema hiyo la fois passée? Amen. Amen. Eske wewe unafurahia wokovu wako kweli? Kweli kabisa. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Sababu katika wa Corinthiens 2, 2 Corinthiens 5:17, Biblia inasema hivi. Tutasoma pia pale. Inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amechukua kiumbe kipya. Tusome pale. Tusome tafadhali. Nitasoma verse za mingi leo. Waibrania, nilisema Waibrania sura 2 Corinthiens, sorry. 2 Corinthiens 5:17. Est-ce que kuma anaipata anisomee tafadhali? 2 Corinthiens 5:17.
2 Corinthiens 5:17 inasema hivi, tusome katika jina la Bwana Yesu. 2 Corinthiens 5:17. Kwa maana sisi si kama walio wengi walighoshio neno la Mungu.
Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 17.
Korinto wa pili mstari wa 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na kale ya kale yamepita, tazame yamekuwa mapya. Haleluya. Yamekuwa mapya. Hiyo madhaifu yako ya zamani yote Mungu ameiondoa, anakufanya kuwa mpya. Haleluya. Hiyo madute zako, manunguniko zako za zamani, mahofu wako wa zamani yote amechutia pembeni, na sasa wewe unakuwa umefanyika kuwa, mbona iko sawa mfurahi? Mmefanyika kuwa wapya. Haleluya. Kama wanakufanya kuwa mpya, ni jambo la kushangilia, ni jambo la kutukuza Mungu. Haleluya. Kukuwa renouvelé, kukuwa renouvelé kila siku unafaa mpya. Unaona mtu analia anavala manguo za mpya kila siku, anakuwa na draya mpya kila siku. Si ndio kisi wamuya wanakuwa wanarunja. Juu wanalala vya mpya kila siku, manguo vya mpya kila siku, ndio unaona anaanza vibara muya anaanza nanona. Na sisi tuko vile katika Yesu. Kila siku, kila siku anakuwa na renouveler neema yake. Haleluya. Kila siku. Amen. Mtazamo wako pia utabadilishwa. Namna gani unajiona? Unajiona mnyonge, mvivu, unajiona wa bure. Lakini leo nakuambia kwamba jinsi namna gani jinsi Yesu yuko ndani mwako, wewe si pia mnyonge. Una Yesu ndani mwako. Na ni sherti uwe unatembea avec certitude. Unaweza kuwa, kwa hiyo unaweza tembea na fierté. Unaweza kuwa unajivunia Yesu wako. Mimi najivuniaga Yesu. Sasa mimi natembeaga munjia, antuka mimi natembeaga na fier. Ukitaka unasema niko na mafia, mimi natembeaga na fier juu niko na Yesu ndani mwangu. Haleluya. Hey. Na wewe naomba Mungu akupatie neema. Malgré mashida, machangamoto ambayo unapitia, tembea na fier sababu kuna Yesu. Amen. Na mimi nakuambia kama uko na Yesu, kama uko na Yesu, sasa vitu tunasema iko ndani mwako, unaweza kurelever madéfis ambao uko na ile machangamoto ambayo uko na traverser maisha yako, c'est possible kurelever. C'est possible. Tutasoma 1 Samuel. Nitasoma Samuel wa kwanza, tutasoma historia ya Daudi. Mnakumbuka Daudi pamoja na Goliath. Si mnajua ile habari? Acha niwaambie kisi vilikuwaka pale. Tutarudia nyuma kidogo. 1 Samuel 17 31 37. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamueleza Sauli. Sauli alikuwa mfalme. Yeye Daudi alikuwa anasema huyu nani alikuwa nani ule Mfilisti ambaye alikuwa Goliath, alikuwa anatafuta kudéfier wana wa Israeli. Yeye akasema huyu ni nani kunatafuta kudéfier watoto wa Mungu? Daudi akasema hata Hawezi kudéfier mtoto wa Mungu, mimi naweza kumshinda. Alafu watu walisikia ile maneno, wakaenda mbio wakaambia mfalme, kuko katoto kamoya hapa kalisema kanaweza kupigana na Goliath. Mko mnasoma Biblia mzuri. Akaenda wakasema hivi, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli. Sauli naye, mfalme Sauli naye akatuma mtu kwenda kumwita Daudi. Akamwambia Sauli, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu, musikuwe découragé. Daudi katoto kadogo anaambia mfalme, musikuwe découragé. Anasema hivi kwa ajili ya huyu asiwaintimide huyu Goliath. Mimi mtumishi wako. Je, unaona kisa anajiona? Anajiona ni watu wanamuona mdogo, lakini yeye anajiona mkubwa, sababu kuna kitu ndani mwake. Haleluya! Kuna kitu ndani mwake, kitu cha thamani. Akasema mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti. Nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, sikia sasa, hivi mimi na yako navipata kila siku. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu. Haleluya. Hamuyasikia vya vile? Unapitia changamoto, unaenda kwa ndugu yako anaambia wewe hautaweza. Wewe uko hautaweza, wewe uko nani? Ameambia vile. Uko naenda, uko na imani yako ya kwamba utapigana hiyo vita, unaenda kwa ndugu yako unasema mimi nataka enda ku university, anamwambia wewe utaenda ku university ya wapi wewe? Nani wa kwenu? Utalipa na nini? Hamyafikia vya vile. Unasema utaenda andikisha mtoto wako kwa masomo ya mzuri, banakwambia sia hautaweza kule. Kule ba hivi ndio wanaendaka kule, na wewe una décourager. Si binakuwaka kila siku hata watoto wa mnyumba. Huyu Sauli, huyu Daudi, wandugu wake ndio walianza kumdécourager. Ses frères ndio walimwanza kumwambia hautaweza, hauwezi. Na wako wengi hapa wanakuwa wanadécourager hata watoto. Ndio kwa maana naambia vijana wasiwadécourager. Mnaweza kuwa mko wadogo, lakini kama kuna Yesu ndani mwako, haleluya, kama kuna Yesu ndani mwako usiogope. Usiogope. Ule Yesu ambaye aliwezesha Petro ana uwezo ya kukuwezesha pia. Haleluya. Sababu yeye ndiyo mwezaji, yeye ndiyo mwezeshaji. Haleluya. Yeye ndiye mwezeshaji. Na kama kuna mwezeshaji ndani mwako, utaogopa nini tena? Sauli akamwambia Daudi, Daudi, wewe uko petit, uko mtoto, hautaweza huyu. Huyu alishakaenda, alishafabia mingi maisha. Sikia jibu ya Daudi. Wewe uko kijana tu na huyu ni mtu wa vita. Akamwambia, hakumwambia tu ase uko jeune, na akamtapia ule mwingine. Akamtapia ule enemy. Uko na mtu anakuja kulomba shauri mtoto, wewe mzazi. Non seulement unamdécourager, unamuonesha kama iko petit, hataweza kitu, hana lare, haiko wa huko, haiko wa huko. Na tena unamwambia kule ule mwenyewe kule njoo grand. Hatuwezi kuwa tuna élever shetani mwa ile niveau. Adui wetu ndiyo ni lakini hashinde yule ambaye iko ndani mwetu. Amen. Amen. Sasa Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako, sikia sasa, alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwana kondoo wa ile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyehiritiwa atakuwa kama mmoja wao. Amen. Unaona gisi ule garçon anasema Anasema ile défi ama ile changamoto gisi anaikamata. Anasema iko sababu vile uko naona mlima mbele yako. Uko naiambia hii mlima mimi ni nani? Unaambia ule mweko ndani yangu alishaka shinda hii, alishindaka hii, aliniokoa msalabani, alinishindia, alinilipia madeni. Wewe ni nani ili uweze kunibloquer? Iko nani? Hawezi. Kama unajua yule ambaye yuko ndani mwako, mimi naomba Mungu akupatie neema uweze kuijua nani iko ndani mwako. Alafu tangu unajua kama mwenye ndani mwako, utaanza kuwa natembea na ujasiri. Utaanza kuwa napita Mkamanyola, watu wanasema ule mtoto, mbona huyo mtoto asema ule iko na Yesu ndani mwake. Haleluya. Amen. Iko na Yesu ndani mwake. Si mnajua historia wa Filipi, gisi Mfilipi alipigwa na Daudi. Lijiwe moja tu akaanguka. Sababu alikuwa na Mungu. Alipigwa lijiwe hapa. Alipigwa hapa, lakini akaangukia huko. Si mnajua kama aliangukia huko? Bangekupiga hivi si mtu ataangukia hivi. Lakini sababu Mungu alikuwa pahali pale, alipiga lijiwe Mungu na akamsukuma hivi. Haleluya. Tuko na Mungu. Tusikuwe naogopa changamoto za hizi za hapa chini ya jua. Tungisoma katika Zakaria sura 4, Zakaria sura 4, tutaenda kumstari wa 6 7, 6 7. Zakaria, oui, njoo. Zakaria akajibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Asema Bwana wa majeshi. Nani wewe e mlima mkubwa? Unasikia kisa, nani wewe e mlima? Wewe uko mlima gani unaweza kunishinda mimi ambaye niko na Yesu ndani mwangu? Ni nini? Anamuuliza, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Mnajua historia ya Zerubabel? Alikuwa gouverneur. Sasa alifika akakuta nchi yote iko vile yote iko détruite. Na alikuwa anatamani kuijenga. Sasa alikuwa anaangalia budget ya kujenga ile, akaanza ogopa. Akaogopa, akaona kama ni mlima kubwa. Na hapo ndipo alipewa hii message. Anasema hivi, nani wewe e mlima mkubwa? Hakuna mlima mkubwa ambao unaweza kushinda Mungu wetu. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwake. Wafilipi 4 anasema anaweza ya mambo yote na yaweza mambo yote. Mnajua ile verse? Nani anajua par cœur? Na yaweza katika, haleluya. Haleluya. Katika yeye yeye ndio anatuwezeshaka. Na ndio kwa maana huyu ambaye iko ndani mwetu. Niliwaambia la fois passée, tunapasha kuzingatia imani, tuzingatie, tukamilishe wokovu wetu kila siku. Amen. Amen. Kwa hiyo wewe mama uliye hapa, wewe baba uliye mahali hapa, nilitaka tu nikukwambie hivi, aliyewezesha Petro, aliyewezesha Petro, yule ambaye habadiliki, anakuwa yule yule jana, hashanjaki, leo na hata milele, anaweza pia kukuwezesha. Haleluya. Anaweza pia kukuwezesha. Usikuwa unaona magari ziko zinapita pita pale, Yule ambaye alipatiaga ule voiture anaweza pia kukupatia na wewe. Haleluya. Yule ambaye alinisomeshaka hata chuo kikubwa anaweza pia kukusomesha. Haleluya. Dada, so unaangalia fia aliyeolewa jana, yule ambaye alimpatia mume na wewe pia anaweza kukupatia. Haleluya. Aliyewezesha Petro anaweza pia kukuwezesha, sababu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Amen. Amen. Haleluya. Lakini sijue, c'est possible que uko hapa na bado haujampokea huyo ndani mwako. Hiyo nguvu haujaipokea ndani mwako. Nitakuomba kwa wakati huu Mungu akupatie neema uweze kusimama, utafika hapa mbele ili tupate kukuombea Mungu. Mungu akupatie neema ufike hapa mbele, tutakuombea Mungu, utampokea Yesu, utapokea yule ambaye anaweza kukuwezesha, ule uwezeshaji. Haleluya, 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 mshangilie. Amina, amina. Yule mwezeshaji yuko hapa, iko hapa na anaweza hata sasa. Kama bado hujampokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, njoo huku mbele, tutakuombea na atakaa ndani mwako, atakaa ndani mwako na wewe ndani mwake. Haleluya.